Maandamano ya Azimio la Umoja yanaonekana kuchukua mkondo tofauti.
Raha tupate na ustawi na inawezekana.
Huni kudaiwa kuvunja mali ya aliyekuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta.
Ya nani? Kwa hivyo umeamuaje? Ukule kwanza kondoo, alafu urudie shamba. Mambo ngar ngar.
Jana wahuni walionekana wakiingia katika shamba ya Uhuru Kenyatta iliyoko maeneo ya Ruiru, Kiambu. Kampuni inayomilikiwa naye Raila Amolo Odinga ya Spectre iliweza kuvamiwa na uhuni na baadhi ya milango, madirisha yakaweza kuvunjwa.
Ita wengine kuingia mara moja. Nasikia. Na hiyo hatuwezi kubali.
Hatuwezi kubali kitu kama
Hiyo hatuwezi kubali.
Hii mawe yote hiyo naona
Wanakuja na pikipiki 20 na pikipiki moja watu watatu.
Na gari moja ambayo nilishaiona na watu namba
Hiyo hatuwezi kubali hiyo.
Na tunajua hiyo gari.
Tuweka ulinzi hapa si wenyewe.
Lakini swali ni je, uhuni huu ukiweza kuendelea utaathiri vipi taifa letu la Kenya? Je, tumerudi katika yale machafuko tuliyoshuhudia mwaka 2007, mwaka 2008? Suluhu la matatizo haya ya maandamano na watu wahuni kuingilia kati na kuharibu mali za wenyewe yataweza kuchukua mkondo upi? Ni sharti serikali ya William Samoei Ruto iweze kuingilia kati na kuweza kutatua swala hili.
Kuja hapa kuungana pamoja na mashirika ya kidini kusema kwamba tutashikamana na wao kuhakikisha amani imeweza kupatikana, sio Kibra peke yake, lakini katika nchi yetu hii.
Mazungumzo ndio suluhu pekee ya kuweza kusitisha maandamano haya ya kila Jumatatu na Alhamisi, kwa sababu Wakenya wamechoka. Lakini swala ni je, tukiandamana tukibeba sufuria tutaweza kusuluhisha gharama ya juu ya maisha? Bei ya unga itashuka endapo tutaendelea kubeba sufuria? Bei ya unga itashuka endapo tutaendelea kuvunja mali na kuharibu uchumi zaidi? Langu ni Jicho na jina langu ni Mokoma Gabriel.